Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu wasikilizaji watukufu, na mimi niungane nanyi, naomba niungane nanyi kwa kuwasalimu jioni hii na usiku huu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka wasikilizaji wetu watukufu wa idhaa yetu tukufu ya Iqra FM inayorusha matangazo yake hapa mkoani Mwanza, mji wa Mwanza na viunga vyake, tunanufaika na uwepo wa Radio Iqra. Mwenyezi Mungu aibarikie idhaa hii, Mungu aikuze kwa namna ambavyo imeitwa Iqra, basi iendelee kuwasomesha, maana neno Iqra maana yake soma, basi iendelee kuwasomesha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa lugha nyepesi, idhaa hii ama redio hii iendelee kuwa manfaa kwa Watanzania wote. Ndugu mtangazaji, awali kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume, niseme kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, mimi nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, nimepata furaha kubwa kwa kupata mwaliko huu usiku huu, na mliponijulisha kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 12 ni ada duniani kote kuadhimishwa siku ya ukimwi, siku ya ukimwi duniani. Na Tanzania si kisiwa, bali Tanzania ni nchi na ina maingiliano na nchi mbalimbali duniani. Hatuwezi kujiweka mbali na dunia inavyokwenda, na hasa katika jambo jema kama hili. Bila shaka dhamira ni njema kuwa na siku kama hii, dhamira ni njema. Bila shaka dhamira yake ni kuwataka Watanzania kwa ujumla wao kuendelea kufahamu kwamba ugonjwa huu upo. Lakini uwepo wa siku kama hii ambayo ikawekewa umakini na kuadhimishwa ni kuendelea kuwakumbusha Watanzania kwamba ugonjwa huu upo, na kwa sasa kinachotakiwa ni wewe kufahamu tu kwamba unao, na ikiwa umethibiti kwamba unao, kufuata zile taratibu ambazo zinazotakiwa, lakini pia kufahamu kwamba huna, na kama huna, namna gani utajihifadhi, utajilinda kuhakikisha kwamba haupati, lakini pia kuhakikisha huwezi kumsababishia mwingine. Kwa hiyo unapoona siku kama hii ikifika, sisi kama viongozi wa dini tunapata faraja mnapokutualika kuja kwenye idhaa kama hivi kuelezea hata kidogo kwa munasaba wa dini. Na hasa niseme kwa upande wa dini, hasa dini yetu ya Kiislamu, tunaambiwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mungu anasema ewe Muhammad, yani maneno haya anaambiwa mtume wetu Muhammad, ewe Muhammad, kumbusha, hakika ukumbusho huwanufaisha wenye akili timamu. Kumbusha, hakika ukumbusho huwanufaisha waumini wa kweli. Kumbusha, hakika ukumbusho huwa unawafaa watu ambao wenye mazingatio. Sasa utaona jambo hili kila mwaka linapokuwa linarejewa, kila tarehe 1 ya mwezi wa 12 tunaadhimisha siku hii ya ugonjwa huu na kadhalika. Ni jambo linatusaidia sana. Mimi ningesema na ningeomba tuendelee kuipongeza Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, lakini tuwapongeze wadau wote ambao wanashirikiana na tume, lakini tuipongeze serikali yetu, tuwapongeze viongozi wa dini kwa ujumla wao kwa namna ambavyo wanashirikiana katika kulikabili jambo hili na kwenda nalo na kuhakikisha kwamba tunalikabili ipasavyo. Na katika hili niseme tu kwamba leo ni siku muhimu sana tukapaza sauti, na hasa ukizingatia, nilikuwa nafuatilia kabla ya kuja hapa, nimefuatilia kuona make kwa kawaida jambo hili huwa lina kauli mbiu ya kila mwaka.
Na nimeuliza kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya ukimwi duniani inasema imarisha usawa. Na hapa ningeomba wasikilizaji wetu watukufu waichukue hiyo kwamba safari hii kwenye ugonjwa huu au kwenye dharura hii au kwenye shida hii tunatakiwa kuimarisha usawa. Sasa nilikuwa naitazama hii, nimeona ni kauli mbiu ambayo imekwenda vizuri sana. Na hapa najifunza tena kwenye maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Mtume aliposema al-aqilu, mtu mwenye akili, man ni yule ambaye arafa zamanahu, anajua zama aliyomo. Yani mtu mwenye akili timamu ni yule ambaye anatambua yuko kwenye zama gani, yuko katika hali gani, yuko na watu gani, yuko kipindi gani. Kwa ukishajua hayo utajua hata namna bora ya kwenda kwenye zama hizo, namna ya kutembea kwenye zama hizo, namna ya kuishi kwenye zama hizo. Kwa Bwana Mtume anasema mwenye akili timamu iliyosalimika ni yule anayetambua zama zake anazoishi. Sasa ukitazama tume ama wadau wa jambo hili walipokuja na kauli mbiu hii kwamba imarisha usawa, niwapongeze sana kwa kauli hiyo na kuwataka Watanzania niwatake Watanzania, na nasema haya kwa sababu mimi pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo Waislamu ni wangu, Wakristo ni wangu, Budha ni wangu, Hindu ni wangu, wote ni wangu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kauli mbiu hii ya imarisha usawa katika kuadhimisha siku ya ukimwi duniani ambayo tukiwa hai na salama tutaingia baada ya muda mfupi. Ndiposema imarisha usawa, bila shaka ni kuhakikisha usawa katika upatikanaji wa huduma za ukimwi, yani kwa zile wanasema afua za ukimwi, kwa maana huduma zote zile ziwe katika hali ya usawa. Mfano, huduma ya kupima ili watu kufahamu afya zao, kufahamu hali zao, iwe katika hali ya usawa. Labda huduma ya kuhifadhiwa ile siri yako, kwamba tayari wewe unaumwa, tayari una jambo hili, labda umepima imejambulika, bado jambo hili liwe ni siri yako, liwe la faragha yako, nalo hili lisimame katika usawa. Lakini ikifikia hatua sasa unatakiwa kupata dawa, dawa hizo zipatikane pia kwa usawa. Lakini liko jambo baya zaidi la unyanyapaa, nalo liwe katika hali ya usawa, kwa maana yule ambaye tayari amekutwa na virusi vile, baada ya kupima na akatambuliwa, basi wale ambao hawajapatwa au hawajakutwa wote watambue na wamuone kwamba ni binadamu sawa sawa na wao, na kile kilichompata ni katika kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa naposema hili ni kwamba imarisha usawa ni kuhakikisha usawa katika upatikanaji wa huduma za ukimwi, kwa maana afua za ukimwi kwa wote, ili kufikia lengo la zile 03. Katika mambo haya kuna 03. 03. Kuna sifuri ya kuhakikisha kwamba tunatakiwa mpaka mwaka 2030 kama sikukosea, mpaka 2030 tuwe katika eneo la maambukizi mapya wa Tanzania tuwe sifuri. Tuwe sifuri, yani kusiwe na maambukizi mapya tena. Lakini mpaka 2030 ifike mahala vifo vitokanavyo na ukimwi viwe sifuri, kuwe hakuna anayeweza kufariki kwa sababu ya ukimwi. Lakini tatu, tuwe na sifuri pia ya kuziwia na kuondoa kabisa unyanyapaa. Yani isiwe aibu mtu kuonekana ana HIV, au isiwe aibu mtu kuonekana anakunywa dawa za kufubaza makali ya virusi. Sasa nianzie hapa kwenye maambukizi mapya. Hapa tunatakiwa kupaangalia, na sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kusema kwenye mihrabu, kusema kwenye mimbari, kusema madhabahuni, sisi Waislamu kusema kwenye akika, kusema kwenye maulidi, kusema kwenye harusi, kusema kwenye hitima, kusema kwenye makongamano, na wenzetu wasiokuwa Waislamu waseme kwenye kila mkusanyiko wao, kuhakikisha kwamba jamii yetu inabaki salama, isikubali kuingia kwenye maambukizi mapya.
Ndiyo maana kauli mbiu ya mwaka huu ikasema imarisha usawa, kwa maana tusimame katika hali ya usawa na tuyaseme haya kwa njia nzuri, njia iliyo bora, na kujiepusha na maneno ambayo yatamdhalilisha mtu ambaye tayari kakutwa na maradhi haya. Na labda ni vizuri niseme tu kwamba katika jambo ambalo haupaswi mwanadamu kucheka au kujiona wewe ni bingwa ni jambo linaloitwa maradhi. Maradhi ni jambo lipo na mtu hachekwi kwa maradhi. Kwa nitahadharishe tu kwamba maradhi hayachekwi, na wewe leo unaweza ukajiona mzima, kesho ukaingia kwenye maradhi. Na inafahamika kwamba maradhi haya hayapatikani kwa njia moja, yanapatikana kwa njia mbalimbali. Kwa jambo la kwanza, niende kwa haraka haraka, ndugu mtangazaji, kwamba maambukizi mapya ni mambo tunatakiwa kuyazuia, japokuwa katika hali tulionayo sasa wako watu wanafanya wengine kusudi. Anajijua tayari ana maradhi haya, lakini anakwenda labda chuoni, kuna vio sasa hivi vinakaa na watoto wetu, mabinti zetu. Anakwenda pale anamtafuta kibinti kidogo kidogo hivi, anaweza kuzungumza nacho, anaweza kukaa nacho, anaweza kuingia kwenye mapenzi nacho. Almuhimu ni kwamba anajijua yeye ana matatizo, lakini huenda kwa sababu ya fedha zake na kadhalika akapeleka hali hiyo pale. Hili jambo halikubaliki, na ukumbuke Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba kitendo chochote utachokifanya wewe kikawa ni sababu ya kumwangamiza mwenzi wako au kumletea madhara mwenzi wako au kumletea shida mwenzi wako, ujue wewe siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utasimama kujibu. Kwa hiyo nitoe wito kuhakikisha kwamba hatufanyi haya mambo kwa makusudi, sio kwa wanamume tu, lakini hata wanawake. Sasa hivi kuna wanawake wanasema hawa ni mama wanaoweza kulea na wao wanatafuta vijana wadogo. Hii si jambo la sawa. Almuhimu ni kwamba kwenye hili eneo la sifuri ya kwanza ya kuzuia maambukizi mapya, tupambane na tusimame kwa nguvu zetu zote kuhakikisha tunatoa ilmu kwa lugha iliyo nzuri, kwa lugha isiyokuwa na dhihaka, kwa lugha isiyovunja heshima, kuhakikisha tunaambizana kuhusu kuzuia maambukizi mapya. Lakini kuhakikisha kwamba tukishaweza kuzuia maambukizi mapya, ikawa hakuna anayepata gonjwa hili, kinachofuata manake tutaendelea kuwa salama na tutaziwia kupatikana vifo vinavyotokana na ugonjwa huu. Lakini hata ikitokea kuna mtu kapata kwa namna yote atakayoweza kupata, bado sifuri ya tatu ni kuziwia unyanyapaa, asibaguliwe. Ziko familia leo watu wanaweza kuwa, japokuwa mambo naona sasa hivi alhamdulillah yanapungua, kwa sababu ugonjwa huu wa ukimwi sio jambo la laana, maki isichukuliwe kama laana. Nyote mnajua ugonjwa huu umeanza kwenye 80 huko. Kuna watu leo anao ugonjwa huu kwa sababu aliupata kutoka kwa baba yake na mama yake, mfano. Leo ni mtu mzima naye ana familia. Sasa aliupata kwa njia hii ambayo kaletewa. Wewe unapomuona kwamba ni mkosefu, ni mtu anayetakiwa kulaaniwa, unakosea sana. Kwa hiyo niseme tu kwa unyenyekevu mkubwa, tumuombe Mwenyezi Mungu katika tunapoiendea siku hii tukufu, siku adhimu, basi iwe tunaliendea jambo ambalo sote wa Tanzania tumesimama kwa pamoja. Lakini najua ziko zile wanasema 95 95 95 3, ambayo wanasema ya kwanza ni kuhakikisha kila Mtanzania, mimi nasema kuhakikisha kila Mtanzania amepima na anajua hali yake. Tunataka katika eneo hilo tusimame nalo vizuri. Na hapa niseme kuna tatizo, baadhi ya wanamume wamekuwa nyuma sana kwenye kupima maradhi haya, kwenye kujiangalia afya zao. Eti anatosheka kwa sababu mkewe ni mjamzito, akaenda hospitali atapimwa, akaenda kliniki, ama ana mtoto au mke wake amepima. Hapana, wito wangu ni kuomba tujue afya zetu, tupime tujue afya zetu. Kwa hiyo ni jambo la pili ni kuangalia tu ikiwa tayari umepima na umeona hali yako tayari una maambukizi haya, basi jambo la pili ni kuhakikisha wewe kwa haraka unajiunga ama unaunganishwa katika kuanza matibabu.
Lakini ya tatu ni kuhakikisha wewe unatumia hizo dawa utakazopatiwa. Nasema haya kwa sababu gani? Wako baadhi ya watu anaweza akapima akakutwa na hali kama hiyo, lakini asifuatilie hayo matibabu. Na nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali yetu tukufu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huduma hizi zinatolewa bure. Jambo la muhimu ni kuhakikisha hauhami hata ukafika mahala ukapoteza ule utaratibu mzuri wa zile dawa, kwa sababu tunaambiwa zile dawa ni lazima ufuatilie, ufate maelekezo kwa namna ulivyopatiwa. Sasa wito wangu ni kwamba haya mambo tuyazingatie, haya mambo tuyashike, na siku kama hii ambayo ni siku ya ukimwi duniani inapofika, Watanzania wote tunapaswa kusimama pamoja. Na niseme tu kwamba tuendelee kuwaombea Mungu wale wote ambao wamefariki dunia kutokana na maradhi haya. Tuwaombee Mungu, hawakujitakia wengine, basi Mwenyezi Mungu awapokee roho zao na awaweke mahala pema huko waliko. Lakini kuna watu ambao wanaugua, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya na siha. Lakini kuna wale ambao hawajapata, basi tuwaombee Mungu, Mungu awakinge waendelee wasipate, lakini kwa kufuata utaratibu na maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Jambo la muhimu tufahamu kwamba unyanyapaa kwa namna yoyote hautakiwi. Na sasa hivi kuna kilio cha ukatili. Mimi niseme tu wazi, yaani ukifanya unyanyapaa, ukamnyanyapaa mtu mwenye maradhi haya, mimi nakuona wewe ni katili na unachofanya ni ukatili. Kwa tumwombe Mwenyezi Mungu atuondoe huko, lakini sote kwa pamoja tufahamu kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inasema imarisha usawa. Katika kuendelea kukabiliana na ugonjwa huu, basi tuimarishe usawa katika hali zote za makabiliano na jambo hili. Nitumie nafasi hii tena kukushukuru kwa kunialika hapa na niwatakie kila la kheri katika maadhimisho haya, na Watanzania wote tushiriki maadhimisho haya kwa kukumbushana, kwa kuendelea kutoa tahadhari mbalimbali, kwa kuendelea kutoa elimu mbalimbali, lakini chonde chonde kujiepusha na lugha yoyote ya kuudhi au inaweza kutia simanzi au huzuni kwa mtu mwenye maradhi kama haya. Wale wote ndugu zetu ambao tayari wana maradhi kama haya, tuwatie moyo, tuwatie nguvu, kwa sababu kwa hakika maradhi ni jambo lenye kutarajiwa kutokana na afya yako na umri wako na namna utakavyoishi. Huwezi kujua utaondoka hapa duniani kwa maradhi gani. Na pia ifahamike maradhi sio kifo. Una wangapi wagonjwa mpaka leo wapo wazima wanapumua, na wangapi waliokuwa wazima jana leo hawapo na wameondoka ghafla. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na sadad katika kuyaendea yote ya kheri. Nimalize kwa kusema imarisha usawa. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.